Nimshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameiwezesha nchi yetu kumaliza salama zoezi la uchaguzi mkuu, na kwa sasa kilichobaki ni kuendelea kushirikiana ili kuijenga nchi yetu. Pia kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameisimamia nchi yetu katika jangwa la korona. Leo sisi tunaweza kukutana pamoja, kuabudu na kufanya kazi bila hofu yoyote, wakati wenzetu wanalazimika kusitisha baadhi ya shughuli za kiuchumi kama njia ya kupambana na kusambaa kwa virusi vya korona. Niishukuru serikali yetu inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa hatua mbalimbali ambazo ilizichukua na inazoendelea kuchukua mpaka kufikia hapa tulipo. Ndugu zangu, tunaingia katika kipindi kitakatifu cha kufanya tafakari kuhusu kuzaliwa kwa Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, yaani maadhimisho ya sikukuu ya Noeli au Christmas kama wengine mlivyozoea. Maadhimisho haya ni fursa muhimu ambayo iliwekwa na kanisa ili kutupa nafasi ya pekee ya kutafakari kwa kina fumbo la ukombozi wa mwanadamu baada ya mahusiano yake na Mungu kulegalega. Tafakari hii inatuelekeza moja kwa moja pale Mungu anapoamua kwa upendo kumtuma mwanawe wa pekee, yaani Yesu Kristo, ili aje duniani kutukomboa. Neno wa Mungu anatoa mwili na anazaliwa na mwanamwali jina lake Bikira Maria. Ili kudhihirisha nia ya dhati ya Mungu katika kumkomboa mwanadamu mnyonge, Yesu anazaliwa katika mazingira ya dhiki, kukataliwa na watu wake. Anakumbana na misukosuko mingi kutoka kwa watawala wakati huo ambao walihofia kupokonywa madaraka yao. Kristo ambaye kwa asili ni Mungu alikubali kujishusha na kuzaliwa katika mazingira hayo ili kuleta amani duniani na upatanisho mpya kati ya Mungu na wanadamu. Maandiko matakatifu yanatudhihirishia ukweli huu, hasa turejeapo kwa mwinjili Yohane. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza na ule wa 14. Wapendwa na familia ya Mungu, tunapoadhimisha fumbo hili, pia tunaingia katika kipindi kingine cha mwaka mpya wa 2021, ambapo kwa namna ya pekee tunapaswa kumrudishia Mungu sifa, shukrani na utukufu kwa mema mengi aliyotujalia katika kipindi cha mwaka 2020 na kuomba baraka kwa mwaka mpya 2021. Tukiwa katika maadhimisho haya, lazima tupime na kukumbuka mambo muhimu ambayo tunajifunza kutoka kwa Kristo mwenyewe, ambaye kwa kuzaliwa kwake alileta nuru na mwanga kwa mataifa na ndiye chimbuko la furaha na amani ya kweli. Na huyu Kristo si mwingine bali ni Yesu wa Ekaristi. Hapa tunapata mwaliko wa pekee unaomtaka kila mmoja wetu kuwa chimbuko la furaha, faraja, amani na zaidi sana upendo kwa wengine. Wajibu huu muhimu unatulazimisha kuitazama nchi yetu ya Tanzania ambayo imeendelea kusifika kwa amani na utulivu licha ya kuwepo kwa changamoto kadha wa kadha. Tukumbuke kuwa amani hii tunayojivunia leo haijajileta yenyewe, bali imejengwa na waasisi wetu katika misingi ya haki, kuvumiliana, kuonyana na kudhibiti viashiria vyote vya chuki, fitina na mafarakano. Naamini kuwa waasisi wetu walifanya hivyo ili kuturudisha kule kule kwenye wazo letu la awali la kutaka kuona kila mtu anakuwa chimbuko la furaha, faraja, amani na upendo kwa wengine. Nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wote popote pale tulipo, kila mmoja kwa nafasi yake, kutoruhusu kwa namna yoyote kuipoteza tunu hii ya amani. Umoja wetu, mshikamano wetu, uhuru wetu na utu wetu tunapaswa kuvilinda kwa nguvu na gharama yoyote. Tusikubali mtu yeyote aichezee tunu hii, huku tukitambua kuwa Tanzania ikichafuka hakuna mahali pa kukimbilia. Niwaombe ndugu zangu wanasiasa ambao naamini mna nafasi kubwa katika kuhakikisha amani ya nchi inaendelea kuwepo, epukeni mambo yote ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya nchi yetu. Tuepuke kutoa matamshi ya chuki, Kutugawa na kuvunja umoja na mshikamano wetu, na badala yake tutamke na kufanya matendo ambayo yatatuunganisha kwa pamoja kama Watanzania. Sisi sote tutapita, lakini Tanzania na Watanzania tuamini wataendelea kuwepo, na kwa bahati nzuri nchi yetu tangu kuasisiwa imejenga misingi ya umoja, usawa, utu wema na hata mazungumzano kama watu wa familia moja. Yeyote anayetoa matamshi ya chuki au kufanya mambo ambayo yana viashiria vya kuligawa taifa hili, tuungane kwa pamoja kumkemea kwa nguvu zote bila kumwonea haya, tukiongozwa na Mungu Roho Mtakatifu. Natoa mwito na kuomba wanasiasa, pale tunapotofautiana, tujitahidi kuwa na ujasiri wa kukutana, kufanya maridhiano na kumaliza tofauti zetu haraka hapa hapa ndani ya nchi, badala ya kuvuka ng'ambo, hatua ambayo inaweza kutumiwa kama fursa na watu wasioitakia mema Tanzania. Tukumbuke kuwa kutafuta maridhiano na kumaliza tofauti zetu nje ya nchi ni utumwa na ni fedheha. Ndugu zangu wapendwa, jimbo letu la Shinyanga liko kwenye mikoa ya Shinyanga na Simiyu ambayo inatajwa kuwa kati ya mikoa vinara wa ukatili na ukandamizaji wa haki za wanawake na watoto. Bado wanawake wanaendelea kukutana na vikwazo vikubwa katika juhudi zao za kujikomboa, huku wakiachiwa jukumu kubwa la kulea familia. Wanawake bado wanaendelea kuuawa kwa mapanga kutokana na imani za ushirikina na ugomvi wa mali za urithi na hasa mashamba. Bado wanawake wajane wanaendelea kunyang'anywa mali walizoshiriki kuzichuma, ikiwemo nyumba, pindi waume zao wanapofariki. Katika baadhi ya maeneo na hasa vijijini, wanaume nao wanadiriki kuuza chakula cha familia kwa ajili ya pombe na kwenda kufanya starehe na kumwacha mama akihangaika na watoto. Watoto nao wanaendelea kufanyiwa vitendo vibaya, ikiwemo kubakwa, kuumizwa na kupewa vipigo visivyostahili. Bado watoto wa kike wanaendelea kukatishwa masomo kwa mimba za utotoni na kuozeshwa katika umri mdogo. Nitumie nafasi hii kuomba tuungane kwa pamoja kukomesha mambo haya ili tupate maendeleo. Hatuwezi kuendelea kama mambo haya yataendelea kutendeka. Tusikubali kuendelea kuona wanawake na watoto wananyanyaswa. Tusikubali kuona misingi ya utu na heshima ambayo Mwenyezi Mungu amemkirimia kila binadamu inavurugwa. Niyaombe mashirika yaliyopewa ruhusa na serikali kusaidia juhudi za kukabiliana na vitendo hivyo yafanye kazi zake kwa juhudi na uaminifu mkubwa, na hasa katika kutoa elimu kwa wananchi. Fedha zinazotolewa na wahisani zitumike kweli kwa malengo yaliyokusudiwa ili matokeo chanya yaonekane haraka. Namalizia salamu zangu kwa kuwaomba kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya 2021 kwa amani na utulivu. Suala la usalama wetu na familia zetu tulipe kipaumbele. Tusherehekee sikukuu hizi katika familia na watoto wetu. Tusiwache kuzurura ovyo barabarani au katika kumbi za starehe, na tutumie fursa ya sikukuu hizi katika kutenda mema zaidi na kuepuka vitendo vyovyote vya kihalifu kutendeka. Nawatakieni heri na baraka za Mwenyezi Mungu kwa adhimisho la sikukuu ya Christmas na mwaka mpya wa 2021. Tunda la Roho ni upendo. Ni mimi mchungaji wenu Monsinyori Liberatus T.K. Sangu, askofu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga. Tumsifu Yesu Kristo.